Kawaida binadamu anapofariki dunia, mwili wake unaharibika kwa maana unaoza. Lakini lipo tukio ambalo mtazamaji wa Best TV litakushangaza zaidi, kwa sababu tukio hili lilitokea pale nchini Marekani na sista mmoja ambaye alifariki dunia mnamo mwaka wa 2019. Mwili wake ulikuja kufukuliwa mnamo mwaka wa 2023, lakini mwili huo ulikutwa haujaoza kabisa. Ni jambo la kustaajabisha. Na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya sista huyu na tukio zima jinsi lilivyokuwa. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Sasa tuanze. Sista huyu kwa jina lake la ubatizo ama jina lake la kuapishwa anaitwa Wilhelmina Lancaster. Alifariki mnamo mwaka wa 2019 Mei na kuzikwa, lakini ilipofika mnamo tarehe 28 April ya mwaka wa 2023, watawa kutoka katika kituo cha Benedictine Sisters of Mary ambacho kinapatikana pale Missouri nchini Marekani, hawa ni masista, walikwenda kuufukua mwili wa sista huyu Wilhelmina, ambapo walikuta vitu vya ajabu kweli kweli. Masista hawa wakati wameenda kuufukua mwili wa Sista Wilhelmina, walifukua kaburi lake, na baada ya kufikia jeneza walikuta kuna tundu kubwa kweli kweli. Hivyo wakamaki, na sista mmoja akaamua kuchungulia ajue nini ambacho kimetoboa jeneza na kikaingia katika mwili wa sista ambaye walimzika miaka 4 iliyopita. Hivyo basi sista huyu ambaye aliamua kuchungulia katika jeneza hilo hakuona kitu kingine zaidi ya kuona mguu wa sista ambao ni mzima kabisa, haujaoza. Hakika alistaajabu. Sista ambaye wamemzika miaka 4 iliyopita, imekuweje mguu wake unaonekana mzima na haujaoza kabisa? Akaamua kuwaambia wenzake kuhusiana na kile ambacho amekiona. Hivyo basi wenzake kwa kuthibitisha zaidi wakaamua kuendelea na dhumuni lao la kufukua mwili ili kuweza kuangalia masalia yaliweza kusalia na kuyahamishia katika eneo lingine, kwa sababu ndio lilikuwa lengo la kuufukua mwili huo. Haya bwana, mara baada ya masista hao kufungua jeneza, ni kweli waliukuta mwili bado ni mzima kabisa, lakini wao walitegemea watakuta mifupa tu ili wahamishie katika sehemu nyingine. Walishangaa sana na walistaajabu sana, imekuweje mtu ambaye amezikwa miaka 4 iliyopita bado mwili wake haujaharibika, upo vizuri kabisa. Taarifa hizo zilianza kuzagaa nchini Marekani na kila mtu alitaka kujua nini hasa ambacho kilitokea katika mwili wa sista. Imekuweje mtu kazikwa miaka 4 lakini mwili wake bado haujaharibika? Najua mtazamaji na wewe unajiuliza zaidi, nini kilitokea kwa sista? Mimi nakurudisha nyuma kidogo, tuiangaze historia ya sista huyu ambaye mwili wake haujaoza, Wilhelmina Lancaster. Simulizi zinaeleza kwamba mpaka umauti unamkuta sista, alikuwa tayari ameweza kutumikia usista kwa miaka 75 na alifariki akiwa ni mwenye umri wa miaka 95. Simulizi zinaendelea kusema kwamba Sister Wilhelmina Lancaster alizaliwa mnamo mwaka wa 1924 na alizaliwa katika familia ya Kikatoliki. Yeye alikuwa ni mtoto wa pili kati ya watoto watano. Familia yao ambayo ni ya Kikatoliki, baba na mama yake walitamani sana mtoto wao aje kuwa sista, hivyo walimpeleka katika shule za Kikatoliki. Kutokana na sista huyu kuwa na asili ya Kiafrika, kwa maana alikuwa na weusi, alipitia sana changamoto za kubaguliwa, na wakati huo bado ajawa sista, alikuwa ni binti mdogo tu. Hivyo basi, kutokana na changamoto hizo zililazimika yeye aondoke katika shule hiyo ya Kikatoliki na kurejea kusoma katika shule za Changanyikeni. Sasa basi, aliendelea kusoma katika shule za Changanyikeni Na mwisho siku akamaliza na kuapishwa kabisa ili awe sister. Ikumbukwe tu ya kwamba wazazi wake na Sister Wilhelmina Lancaster, mtoto wao walimpa jina Mary Elizabeth Lancaster. Hilo ndilo jina ambalo alipewa na wazazi wake, lakini mara baada ya kuapishwa na kuwa sister akajibadilisha jina na kuitwa Wilhelmina Lancaster. Enzi ya uhai wa sister huyu aliwahi kueleza kwamba akiwa bado binti mdogo kabisa, akisoma katika ile shule ya Kikatoliki, aliwahi kutokewa na Yesu, na Yesu alimwambia ya kwamba amtumikie mpaka mwisho wa uhai wake. Hayo ni maneno ya Sister Wilhelmina Lancaster enzi ya uhai wake. Alisema hivyo kuwa alitokewa na Yesu. Labda ndiyo maana pengine mwili wake alipofariki haukuoza, labda alikuwa ni mteule kweli. Haya bwana, wacha tuendelee. Nilieleza kwamba mara baada ya sista kumaliza mpaka shule ngazi za juu, aliapishwa na kuwa sista kabisa rasmi, na katika kituo hiko ambacho aliapishwa alifanya kazi kwa zaidi ya miaka 50. Lakini baadaye aliamua kuondoka katika kituo hiko kwa sababu kuna baadhi ya sheria za utawa, sheria za usista zilikuwa zikikiukwa katika kituo hiko. Hivyo yeye akaona hana budi kuondoka katika maeneo hayo na kutafuta makazi sehemu nyingine. Hakuondoka yeye mwenyewe. Mtu ambaye amekaa sehemu moja kwa miaka zaidi ya 50 lazima awe na wafuasi ambao wanamkubali zaidi. Hivyo Sister Wilhelmina aliondoka na baadhi ya masista na kwenda nao sehemu moja iitwayo Missouri, pale pale nchini Marekani. Hivyo basi sista huyu alipofika pale Missouri aliweza kuunda kituo ambacho ndio kituo kinachofahamika kwa jina Benedictine Sisters of Mary, ambapo kituo hiko yeye ndio alikianzisha na baadhi ya masista wengine. Alifanya kazi hapo katika kituo hiko kwa ajili ya kumtumikia Mungu mpaka pale alipopoteza maisha akiwa na umri wa miaka 95, na alifariki mnamo mwaka wa 2019 Mei. Ndipo mnamo mwaka wa 2023 likatokea tukio la masista wenzake kwenda kumfukua ili wahamishe mabaki yake wapeleke sehemu nyingine. Mwisho wa siku walikuta mwili wa sista haujaoza kabisa. Walitegemea kukuta mifupa, lakini wakakuta mwili ni mzima kabisa. Jambo hilo liliweza kuwashangaza sana, na habari hiyo ilizagaa zaidi pale nchini Marekani na duniani kote, na baadhi ya vyombo vya habari vikaripoti tukio hilo, huku baadhi ya watu wakieleza kwamba je, waliweza kumwekea sista madawa mwili wake usioze? Ambapo jibu lilikuwa ni rahisi tu. Masista hao wengine wakasema ya kwamba wao hawakumwekea dawa wakati wanamzika. Hivyo lilikuwa ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu hata wao wenyewe wameshangazwa na mwili huo kutokuwa umeoza. Haya bwana mtazamaji wa Best TV, unaweza ukajiuliza mtu aliyofariki Mei mwaka wa 2019 na mwili wake kufukuliwa mnamo mwaka wa 2023, yani ni miaka 4 imepita pale nchini Marekani, lakini mwili huo umekutwa haujaoza, na ripoti zinaeleza kwamba mwili huo kwa sasa umewekwa katika kituo hiko cha masista kama ukumbusho, na watu mbalimbali huwa wanakwenda kuuangalia mwili huo katika kituo hiko cha masista kwa ajili ya kuthibitisha kwa macho yao na ni kweli mwili huo haujaoza. Je, ni kweli alichoweza kukizungumza sista enzi ya uhai wake ya kuwa Yesu alimtokea na kumfanya kuwa mteule? Kutokana na tukio hilo, unahisi ni kweli sista alikuwa mteule? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mwile Musa. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.